Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Novena ya Noeli, siku ya saba, Disemba 22. Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Furahi e binti Sioni, na shangilia sana e binti Yerusalemu. Sikia, Bwana atafika, na siku ile utatokea mwanga mkuu. Na milima itatonesha utamu, na vilima vitatiririsha maziwa na asali, kwa sababu atafika nabii mkuu, na yeye atageuza Yerusalemu.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Sasa Mungu mtu wa nyumba ya Daudi atakuja kuketi juu ya kiti cha enzi. Mtamwona na moyo wenu utafurahi.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Sikia, atafika Bwana na mlinzi wetu, Mtakatifu wa Israeli. Kichwani mwake ana taji la ufalme wake. Atatawala nchi toka bahari mpaka bahari, toka mto mpaka ukingo mwa dunia.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Sikia, Bwana ataonekana, hadanganyi hata. Akikawia mgoje, kwani atafika tu, hawezi kuchelewa.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Bwana atashuka kama mvua juu ya ngozi yenye manyoya. Katika siku zake kutakuwa na haki na amani tele. Na wafalme wote wa dunia watamwabudu, na makabila yote yatamtumikia.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Mtoto atazaliwa kwa ajili yetu, na ataitwa Mungu mwenye nguvu. Atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atatawala, na begani atachukua fimbo ya uweza wake.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
E Bethlehemu, mji wa Mungu mkuu, kwako atatokea mtawala wa Israeli, na uzazi wake ni wa milele. Atatukuzwa katika dunia yote, na atakapofika itakuwa amani humu duniani mwetu.
Bwana karibu atafika, njooni kumwabudu.
Zaburi. Mbingu ifurahi, nayo dunia ishangilie. Nanyi milima pigeni vigelegele, milima ioneshe furaha, na vilima vitoe haki. Sababu Bwana wetu atafika, na atawahurumia maskini wake. E mbingu, nyesheni umande, na mawingu yatuletee mtakatifu. Nchi ifunguke na imzae mkombozi. Utukumbuke, e Bwana, na utuletee wokovu wako. E Bwana, utuonyeshe huruma yako na utupe ukombozi wako. E Bwana, umlete mwana-kondoo mfalme wa dunia, atakayetawala toka jiwe la jangwani mpaka mlima wa binti Sioni. Njoo utukomboe, e Bwana Mungu wa majeshi. Utuonyeshe uso wako na tutaokoka. Njoo, e Bwana, Utuletee amani yako, ili tufurahi mbele yako kwa moyo safi, tupate kujua njia yako humu duniani, E Bwana, na tujalie wako katika makabila yote.
wokovu
E Bwana, amsha nguvu zako na ufike, ili utukomboe. Njoo, E Bwana, usikawie, uliondoe taifa lako dhambi. E, laiti ungepasua mbingu na kushuka, milima ingeyeyuka mbele yako. Njoo, E Bwana, utuonyeshe uso wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Wimbo wa Bikira Maria. E Mfalme wa mataifa na matumaini yao, jiwe la pembeni, unayeunganisha maagano mawili, uje umkomboe mtu uliyemtengeneza kwa udongo. Moyo wangu wamtukuza Bwana,
roho
yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye nguvu kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaacha waende mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyowaahidia wazee wetu, Abrahamu na uzao wake hata milele. E Mfalme wa mataifa na matumaini yao, jiwe la pembeni, unayeunganisha maagano mawili, uje umkomboe mtu uliyemtengeneza kwa udongo. Sala. E Bwana, twakusihi uharakishe wala usichelewe, na utuletee nguvu ya juu, kusudi wote wanaotumainia huruma yako wapate kufarijiwa na maajilio yako, unayeishi na kutawala milele.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.